A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia tena kutuamsha na afya na uzima, na tukakutana tena katika kipindi chetu hichi cha mwendelezo wa darasa yetu hii ya Sijue Taaluma za Hija. Mwenyezi Mungu atuwafikishe mahujaji wetu wa mara hii insha Allah waende wakatekeleze ibada ya hija. Mwenyezi Mungu aikubali hija zao kama alivyozikubali za mahujaji waliopita kabla yao. Ibada ya hija ina misingi mizito, misingi mingi na mambo mengi ambayo yametupelekea sasa kwa maksudi jumuiya au taasisi Al-Marwa kuweza kuanzisha vipindi hivi ili kuwafahamisha Waislamu usahihi wa ibada yao. Na tumesema katika vipindi vya mwanzo kwamba inasikitisha kwamba mahujaji walio wengi dhana yao ni kwamba wao wanaichukulia ibada ya hija ni zile siku za ibada tu ya hija. Wakifika katika miji mitukufu wanasahau kwamba wao wana haki na wanastahiki kujipendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mbalimbali. Na ndio maana leo tukasema katika kipindi hichi tuanzishe huu utaratibu wa kuelekeza watu ibada, haswa ibada ya sala. Tutakuja kuzungumza ibada ya funga. Unajua wakati mwingine Waislamu wanapokuwa kule Maka wanajisahau, huwa wao wanachukulia hata zile siku 10 za mfungo tatu wanaona wao si stahiki yao. Siku zile Waislamu wanafunga, na hakuna funga iliyo bora miongoni mwa funga zilizo bora basi ni funga ya mfungo tatu. Hasa yote tuje tuelekezane, tuje tufahamishane. Kuna mambo ya sadaka. Unakwenda kule unakuta Waislamu wengine hali zao, mtu anapata mtihani, wengine wanapoteza pesa, wengine mitihani mbalimbali inatokea, hali zao zinakuwa duni. Kwa hiyo tuelekezane kwamba watu wanatakiwa wasaidiane, tutoe sadaka. Hasa ikujengee nafsi kwamba wewe upo katika miji mitukufu. Kuna swala tunaambiwa pale Maka, swala moja Allah anakulipa kwa 100,000. Na Mtume katika ile hadithi yake amesema salatan, manake ni swala yoyote, hakumaanisha kwamba swala ya faradhi au swala ya sunna. Hala, Mtume amezungumza swala yoyote, ukiswali swala ya sunna, ukiswali swala ya faradhi, Allah anakulipa kwa 100,000. Kwa hiyo kuna sala, kuna baadia, kuna kablia, kuna dhuha, kuna swala za maiti. Hizi zote Waislamu wanatakiwa wafahamishwe, waelekezwe fadhila zake, ili mtu akifika kule akimbilie katika kuzichuma hizi khairati. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu, atupe taufiki ya kuelekezana haya, ya kufahamishana haya, ili ile hija yetu sasa iwe hija mabruri, hija ambayo mtu akirudi kule Maka basi awe kama kweli kwa mujibu wa yale maneno ya Bwana Mtume sallam, ndiyo kwanza amezaliwa upya. Watu wakimbilie katika khairati, watu wajipendekeze kwa Mwenyezi, watu washindane. Sio watu wanafika kule kwa sababu yeye ndio kenda kuhiji akawa anasubiri siku zake mwezi 8 kuswali, anaswali chini ya daraja, swali wanaswali njiani, watu wanajisahau, wanakaa mazungumzo ndani ya vyumba mpaka unakaribia muda wa swala, mtu anatoka anakwenda kujikuta anaswali chini ya daraja au anakwenda kuswali, unapata fadhila, lakini zile fadhila hasa zilizokusudiwa katika sheria zinapungua Waislamu. Kwa hiyo tukifahamishana umuhimu wa swala, umuhimu wa ibada, tutafika pahali tutapata mafanikio makubwa na hija zetu zitakuwa haji mabrur. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo tukiendelea katika vipindi vyetu, katika kipindi kilichopita tulielekezana wasaili tahara, vitu vya kujitoharishia, na tukasema kwa mujibu wa sheria viko vinne, ni maji, na tumezungumza aina 7 zile za maji. Tukasema kuna mchanga, Tukasema kuna kudibaghi na mchanga, tukasema kwa mujibu wa Uislamu ndio ile sheria iliyokuja, tukaambiwa tutayamam. Tutakuja kuzungumza kwa utulivu na kwa urefu na vipi namna ya kutayamam na upi muda wa kutayamam. Lakini tukaambiwa kuna ngozi kwamba namna gani ya kuidibaghi ngozi kwa kutumia vitu maalum, ukaondosha zile fudhalati zote ambazo zitapelekea ile ngozi iwe tohara. Lakini mwisho vile tukaambiwa kuna mawe na vitu ambavyo vinafanana na mawe, na hii ndio istijmari katika Uislamu. Tutakuja kuelekezana kwa urefu vipi mtu ana istijmari. Kiswahili tunasema ni kuchamba, lakini lugha nzuri ukisema istijmari maana yake ni kujitoharisha kutumia jiwe au kutumia kitu chenye kufanana na jiwe katika kuondosha hadath au kuondosha najisi. Leo katika mwendelezo wa darasa yetu tutazungumzia mgawanyo wa maji na hukumu yake. Tunaanza ile ya mwanzo, maji na hukumu yake na vigawanyo vyake. Tunapozungumzia maji hapa tunayazungumza maji katika makundi matatu tofauti. Maji lakini yanajigawa katika makundi matatu tofauti katika hali ya kujitoharisha Muislamu. Tunapozungumzia maji, narudia tena hapa, nataka Waislamu tufahamu kwa makini sana, maana yake mtu ajue yale maji ndiyo maji ya kisima, maji ya mto, maji ya mvua, maji ya bahari, lakini yale maji pia nayo yanajigawa katika makundi matatu katika mgawanyo wake na hukumu yake, na kila aina ina taratibu zake na ina hukumu yake katika Uislamu. Maji ya kwanza yanaitwa maun tahur au maun mutlaq. Maji haya ndugu yangu Muislamu ni fungu la kwanza la maji la kujitaharishia Muislamu yenye sifa mbili. Sifa ya kwanza kwamba yale maji yenyewe ni ya kutohara, lakini sifa ya pili yana uwezo ya kutoharishia kitu chengine. Maji tulivyoyasoma, mgawanyo namba moja, maji yana sifa mbili. Yawe kwanza maji hayo tahur, haya ndio yanaitwa maji tahur, au katika sheria ukisikia maji yanaitwa ma'un tahur au ma'u mutlaq, basi jua maji hayo kwanza yana sifa mbili. Sifa yake ya kwanza, yale maji yenyewe yako tohara. Pili, maji hayo yana sifa ya kutoharisha kitu chengine kikatoharika. Na maji haya katika sheria yanafaa kujitoharishia na yanafaa kutumia kwa matumizi mengine ya Muislamu kama kunywa, kufulia, kukoga, kuoshea vyombo, kwa sababu yale maji yako tohara na yanafawa yanaweza yakatohoresha kitu chengine. Lakini itakapokuwa maji haya bado yamebakia katika asili yake ya kimaumbile, na asili ya kimaumbile maji haya yawe yameepukana na vitu vitatu: yawe hayana rangi, yawe hayana harufu, yawe hayana ladha. Maji yakiingia vitu vitatu hivi, tutakuja kuzungumza huko mbele kwamba yana hukumu gani na taratibu gani. Sasa maji haya ambayo tumeyazungumza hapa kwanza, maun tahur au maun mutlaq, ambayo yana sifa yana mgawanyo kwamba haya maji yenyewe ni tohara, lakini haya maji yanaweza yakatoharisha kitu chengine. Yana sifa kwamba maji haya yanafaa, maji haya hukumu yake sasa, hukumu ya maji yenye sifa haya kwamba yanafaa kujitoharishia na yanafaa kwa matumizi ya mwanadamu. Maana yake kwamba Muislamu anaweza maji haya akayatumia kwa kunywa, akayatumia kwa kukoshea vyombo, akayatumia kwa matumizi yake ya kupikia. Lakini maji haya vile vile yana sifa ya kujitoharishia mtu ikawa ametoharika katika fiqhi au katika taratibu ya Kiislamu. Haya ndiyo maji ya mgawanyo namba moja. Kwa hiyo Muislamu awe anajua kwamba maji yanayomhusu yeye katika kujitoharishia ni maji ambayo yana sifa Yenyewe yako tohara, yana sifa, yanaweza yakatoharisha kitu chengine, madam yale maji yatakuwa yamebakia katika asili yake ya kimaumbile. Na maji kutoka katika asili ya kimaumbile yatakuwa yamekutana na kimoja katika vitu vitatu. Narudia tena, ni harufu. Ukiyasikia maji yana harufu, yatakuwa yana hukumu nyingine. Yana ladha, yatakuwa yana hukumu nyingine. Au yamebadilika rangi, hayo pia yatakuwa yana hukumu nyingine. Tutaziangalia taratibu taratibu katika darasa zetu. Kwa hiyo maji haya ambayo yanaitwa maun tahur au maun mutlaq, haya yana sifa ya kujitoharisha na yenyewe ya kutohara. Kwa hiyo katika hukumu ya Kiislamu maji haya yanahukumiwa kwamba unaweza ukajitoharishia hadathi ndogo na kubwa na ukajisafisha kutokana na najis. Manake tunachokizungumza katika sheria, tunajisafisha na najis, tunajisafisha na hadath. Kwa hiyo maji haya yana sifa na yana uwezo ya kujitoharishia hadath zote mbili, ikiwa ile inayokuja kwa sababu ya kwamba huna udhu ukatawadha, na ile inayokuja kwa sababu kwamba wewe utalazimika kwenda kukoga, na kuondosha najis ambazo damu, usaha ambazo zimeingia katika kiwiliwili au katika nguo au katika sehemu ya kuswalia Muislamu. Hayo ni maji ya aina moja. Maji ya aina ya pili yanaitwa maun tahara. Yale ya kwanza ni maun tahur au mau mutlaq. Aina ya pili maun tahara. Maji tahara haya, ndugu yangu Muislamu, haya ni maji ambayo yana sifa moja tu. Sifa yenyewe kwamba haya ni maji tahara, lakini hayawezi kutoharishia kitu chengine. Kwa hiyo haya yana sifa moja kwamba haya maji ni tohara, lakini hayana uwezo wala hayana sifa ya kutoharisha kitu chengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu maji haya yatakuwa yameingia ndani yake kitu kilicho tohara. Pengine yameingia sabuni, pengine yameingia maziwa, pengine yameingia asali, pengine umeingia unga, mpaka ile ladha ikapatikana. Kwa hiyo kwa kuingia kitu kile kilicho tohara, maji yatabakia kuwa ni tohara, lakini kwa sababu yamepoteza moja katika zile sifa tatu tulizosema, aidha harufu, aidha ladha, aidha rangi, maji haya katika sheria ya Kiislamu hukumu yanahukumiwa kwamba maji haya yanaweza yakatumika kwa matumizi mengine yoyote ya kibinadamu, kunywa, kufua, kupikia, lakini hayawezi kuwa na sifa ya kutoharisha najisi ya aina yoyote katika sheria ya Kiislamu. Sasa vitu hivi tuvijue na tuvifahamu. Pengine uko nyumbani, maji yametoka kwenye mfereji, umeyakinga, unataka kwenda kuyatumia, katokea mtoto wako na chupa la asali au unga akaingiza ndani yake. Kwa sababu ya kubadilika maumbile ya asili yake na kilichoingia mle ndani ni tohara, basi maji hayo yatabakia kwamba ni tohara kwa matumizi ya mwanadamu mengine, yasiyo matumizi ya kutoharisha hadathi, ikiwa ndogo, ikiwa kubwa, au najis. Hapo katika sheria maji hayo hayakubaliki kujitoharishia kutokana na hadathi na kutokana na najis. Tukizungumza hadathi, tumeshaelezana kwamba ni ile hadathi ambayo inamzuia mtu kuweza kutekeleza ibada ya swala. Ikiwa hadathi ndogo atajitoharisha kwa kutia udhu, na ikiwa hadathi kubwa atajitoharisha kwa kukoga. Na najis ni vile vitu ambavyo tumesema ni damu, usaha, matapishi, pombe ambazo zikiingia katika kiwiliwili au katika nguo au katika sehemu ya kusalia. Ama maji ya mwingine, maji ya aina tatu yanaitwa ma'un najas, ni maji ya najis. Maji haya ni maji ambayo yameingia ndani yake kitu kilicho najis. Maji ambayo yameingia ndani yake kitu kilicho najis yakapoteza kila kitu chake, Yakapoteza harufu, yakapoteza ladha, yakapoteza rangi, manake ikawa ni moja kwa moja kitu hichi kimeingia humu ndani najis. Maji haya katika hukumu ya Kiislamu yanahukumiwa hayawezi kutumika kwa kujitoharishia wala hayawezi kutumika kwa matumizi ya mwanadamu. Tufahamiane, haya ndiyo maji najis. Kwa maji haya hayawezi. Kwa hiyo ujue Muislamu kwamba akiingia kitu kilicho najis, maji hayo yatakuwa hayawezi kutumika kwa matumizi ya kujitoharishia wala kwa matumizi ya mwanadamu katika shughuli za kawaida. Ndugu zangu Waislamu, kwa leo alhamdulillah tufikie hapa, tukutane katika kipindi kijacho. Na tunahimizana kwamba tufuatilie mfululizo wa vipindi hivi ili tupate faida na maelekezo mazuri ya kutekeleza ibada yetu hija, huku tukiwaombea dua taasisi hii ya Al-Marwa. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape uwezo, awape ufanisi, awape uwezo wa kubuni siku hadi siku. Lengo lao ni kuhakikisha kwamba mahujaji wanatekeleza ibada ya swala, ibada ya hija kwa ipasavyo, na kwa ujumla kuweza kutekeleza ibada zote zilizomo katika sheria ya Kiislamu kwa umakini, kwa utulivu na kwa usahihi, ili waweze kupata malipo mazuri hapa duniani na kesho akhera. Tuombe sana ndugu zetu hawa Al-Marwa, Mwenyezi Mungu awape taufiki hapa duniani na kesho akhera, na awafanyie wepesi kila pale ambapo pana uzito. Inshallah tukutane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.